Anyway, wakati unaandika hii ni ulisikiza mistari ya Bando kwanza ama alikupa story, ilikuwaje wakati unaandika chorus ya Sagod?
Na Sagodi tulikuwa na session studio ambapo nilikuwepo na ndugu yangu Novo, tulikuwa tunafanya session yetu. Kwa hiyo Bando akawa amekuja na yeye hiyo siku.
Alright.
Sasa session yetu ikawa kama imekatika vibe fulani. Kwa hiyo Bando akawa ameanzisha project yake yeye na Mafeeling, akatengeneza verse ambayo hiyo verse ilikuwa haina chorus. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimepoa nje na mwanangu Novo, tunapiga piga story nini, tuna refresh. Akaja na yeye vibe ishakata, akasema ah, pale nataka niendelee, lakini nataka niendelee verse ya pili, lakini nahisi kuna kitu inabidi nipate kwanza pale katikati, hata melody kwenye chorus, alafu then niandike hiyo verse ya pili.
Kwenye chorus sasa.
Nikamwambia ah, basi poa, tukaingia ndani. Hiyo ilikuwa ni freestyle tu ambayo niliipata.
Hii chorus ya kwenye Sagod?
Eh,
Hawezi amini.
ilikuwa take one, yani ndo ile take one tu ya freestyle basi.
Kwani wewe ni mwanakwaya? Unajua wanakwaya na wenyewe kuna muda wanataka ku freestyle.
Matalent tu.
Mama yangu ndo alikuwa mwanakwaya.
Ah, hii imetoka kwenye damu.
Ah.
Chorus ya Sagod ni freestyle.
Yeah, freestyle.
Noma na nusu, noma na nusu.